Hapo sipepesi macho, Mudathir Yahya basi kiungo chuma.
Nondo.
Mtu kazi, mwanangu mwenyewe.
Nondo. Ah.
Mtu faida, mtu anolipa, mtu ananiambia mimi nikae nitulie nitumie sasa. Na anapotia goli yule bwana, huyu babake
Huwa staili yake ile.
ya kupiga simu, ile simu ananipigia mie. Simu ananipigia mie.
Bwana
Bwana, akitia goli ile simu ndo wewe.
Simu yangu mie inaita. Akipiga ile simu kule, simu yangu mie inaita.
Ile staili
Baada ya mchezo ndo ananiambia baba, simu yako umesikia?
sikia simu
Nimesikia. Ya siku ya mwanzo alimpigia mkeo. Sasa hizi zote hizi ananipigia mimi.
Hamisi Gangster.
Hamisi Gangster.
Hamisi Gangster. Hamisi Salum Gangster.
Yes, mtazamaji, niko na Mr. Hamisi Gangster kutoka hapa mtaani ule ule wa Jang'ombe, mtaa ambao unatoa vipaji vikubwa kutoka hapa visiwani Zanzibar, na sisi ambapo tupo timu nzima ya Bwigane TV. Kamera ikija hivi utakayemwona hapa ndo Hamisi Gangster mwenyewe. Huyu ni moja kati ya watu ambao yani tunaweza tukasema ndo wakala wa vipaji kutoka hapa Jang'ombe na visiwani Zanzibar kwa ujumla, kwa wachezaji wote ambao unawaona. Tumsikilize yale ambayo atazungumza, kwa sababu wachezaji wote wakubwa unawajua. Yeye huyu ndo mwanao na ndo kama wakala ambaye anawatoa. Bwana, mambo vipi kwanza?
Poa, vipi hali?
Aise, salama kabisa. Nikupe na heshima yako ya asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kabisa.
Na heri kabisa.
Heri hapa. Sawa bwana, sisi tumefurahi sana kwa sababu tumeulizia sana, wakatuambia ukimpata Hamisi Gangster basi hapo manake utakuwa umebarikiwa, kwa sababu utakachokipata ni kikubwa kuliko, kwa maana ya kwamba wewe wachezaji wote tunaweza tukasema wewe sasa ndo kama sisi tukuite nani, wanapita mikononi mwako. Hili liko sawa kwanza?
Hilo liko sawa. Wala halina shaka lolote.
Kabisa. Unaweza kutuambia wachezaji gani ambao wamekuwa ni watu wako wa karibu sana, lakini pia wakati wa labda utaratibu za uhamisho wao zilikuwa zikisumbua, wewe walikuwa nakushirikisha?
Kwanza wapo wengi. Na ambao walikuwa maana kama amenishiba kama Gray Morris, huyo Mudathir mwenyewe ya haya, sasa hivi naye Ibrahim Bacca, unaona, na yani kifupi wengi kidogo, Fei pia yumo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo Shahani, huyu kijana mdogo Shahani, yani hapa sasa hivi imekuwa kama ndo kituo chake.
Yeah. Okay.
Akienda kwao, akienda mazoezi, basi lazima hapa atoe heshima kwanza.
Okay.
Aambia baba, razi zako, mikakati yako naiomba, dua zako zote naziomba. Kwa hiyo naambia wanangu, piga kazi, fanya kazi, kama kazi yako itendee haki.
Okay. Wewe huwa unasimama kwenye engo ipi sasa? Kwa mfano tuzungumzie kwa Ibrahim Bacca, kwa sababu nimeona jezi uliyoivaa hapo imepigwa kabisa Ibrahim Bacca original namba 2. Kwa Ibrahim Bacca unachukua nafasi ipi, na au wewe huwa unafanya kazi ipi zaidi ya akiwa kwenye mpira?
Ibrahim Bacca ni kama rafiki yangu, lakini kiufupi kuna kipindi cha nyuma ilikuwa mimi timu yangu Boys noipendelea, yeye timu yake Taifa.
Okay. Okay.
Taifa ya Jang'ombe. Sasa ilikuwa kama tunakwenda urafiki, lakini kwa kama tuna upinzani. Na mimi ni mtu wa ofisi. Kwa hiyo akija ofisini kwangu, mambo yale ya mpira ya nini anakwisha, kama tunauziana kwanza hapo, kwanza tunauziana, hakuna mambo ya urafiki ile wa kushibana kwanza.
Yeah.
Kushibana imekuja baada ya kwa yeye amekuja Yanga moja kwa moja na mimi mwana Yanga.
Okay.
Sasa hapo ndio urafiki ukawa ndio umeanza kama upya. Hivi jana. Kaja akachukua baraka zangu na akanambia mzigo wako huu, amenipa jezi hii ile, na alipofunga goli zile tano tu akanambia bwana mzee Gangster, jezi ya goli tano nakuletea wewe, ambayo hii niloivaa.
Yeah. Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca.
Bwana.
OG sio ile ya kutundikwa kwenye nani. Sasa kwa kweli kiufupi ni mtu wangu wa karibu.
Yeah.
Mimi niko kwenye biashara, yeye kwenye mpira, lakini anachotaka chochote basi hapa cha kununua nanunua, na cha kupewa ofa yake anakuwa anapata.
Kwa Fei, kwa sababu umesema unapiga kote kote. Kwa upande wa Fei saizi yuko ndani ya Azam FC. Wakati anajiunga na Azam anatoka Young Africans, zile zilizokuwa zinasikika harakati za kama ugomvi kidogo ambao uko katikati yao ulizipokeaje? Lakini pia uwepo wa Fei pale Azam wakati wewe ni mwana Yanga na wewe ndo mshikaji wako, ile ikoje kwako?
Kwanza Fei ye alivyokuwa Yanga, maana ndio nimemshiba zaidi, maana yake ile pika pakua. Lakini Kwa kama mimi nafanya kazi na yeye kwa mujibu wa kazi yake, sikuweza kumuingilia swali hata moja, nikamuuliza kwa nini unatoka au hivi. Langu moja tu nilimwambia, wakati we mwenye kazi yako, we ni kazi yako, siwezi kukuingilia wala sikushauri. Tizama kazi yako, maslahi yako, sababu hapo wewe utapofikia kuhusu kama mshahara, pesa lako wewe, siwezi kukwambia kaa huku huku Yanga nini, siwezi. Yani pale kiufupi ni neno fupi tu, sikuwa na ushauri mkubwa wa kumshauri wala kumuingilia kwa mujibu wa ile kazi yake aliyokuwa nayo.
Klabu ya Young Africans imeonekana ikiwa ni klabu ya kwanza kutoka visiwani Zanzibar, amini kutoka bara, inayopendelea sana kusajili wachezaji kutoka Zanzibar, tofauti kidogo na Simba. Hii wewe kama wakala ambaye lakini pia ni mshikaji wa wachezaji, unaona sababu ni nini kwa nini Yanga wao yani wanapendelea sana kuliko Simba?
Mimi naona Yanga wana bahati wa wachezaji wa hapa, na wakiwapata wanawatendea haki, tofauti na Simba. Simba anaweza akachukua mchezaji hapa basi akaenda kamweka benchi kama vile Guti. Guti pia mwanangu mimi. Wapo wengi. Sema ndo baadaye wakina Mohamed Musa wao ndo walau kidogo wanapata pata, lakini Yanga wana bahati sana na wachezaji wa hapa.
Okay.
Lakini pia wanasema kwamba Yanga chimbuko lake ni hapa visiwani Zanzibar. Hii kauli imekaaje?
Hilo kauli iko kweli.
Chimbuko lake ni hapa.
Chimbuko lake ni hapa, na chimbuko lake ni hapa kwamba Bi Fatuma Karume tuseme kama ndo sasa hivi ndo mlezi au ndo mwenye timu ile ya Yanga. Chochote cha Yanga kama kitakuja hapa basi lazima kiende kwa Bi Fatuma Karume, au kama kuna kitu kikubwa lazima Bi Fatuma Karume ajue.
Okay.
Yeah.
Sawa, turudi kwa upande sasa wa namna ambavyo Yanga wamempata Napo Shehan. Wewe unatoa baraka zipi na unamuona Yanga wakiwa wamenufaika vipi kama mmoja ambao unawajua wachezaji hawa na umecheza nao lakini pia unawajua zaidi?
Shahani ni mchezaji mzuri kwanza, na kwa vile kenda Yanga siwezi kusema kama ndo atapata nafasi moja kwa moja. Atapopata nafasi basi Mwenyezi Mungu amjalie aitumie, na kipaji chake kiendelee kuwa kizuri.
Sawa, Ally Kamwe ambaye ndio msemaji wenu wa Young Africans kwa sasa. Tunaomba kwanza uweze kumkaribisha visiwani Zanzibar kwa mara nyingine tena na umwahidi kumtengenezea mchezaji mwingine. Je, unamwahidi na unamwandalia mchezaji gani mwingine ambaye labda baada ya mwaka mmoja au miaka miwili arudi huku Zanzibar kama kuisemea, wakati yeye engineer anakuja kusajili, yeye kazi yake ilikuwa ni kusema. Naomba tumzungumzie kidogo Ally Kamwe ambaye ni msemaji wako.
Ally Kamwe namkaribisha sababu hapa ni sehemu ya vipaji. Kwa hiyo kama hili Kombe la Mapinduzi, wakati kila mwaka lipo na kila mwaka Yanga wakikusudia kwa wanapata mchezaji, basi wachezaji hapa hapo wengi sana. Kwa hiyo namkaribisha Zanzibar, namkaribisha mpaka kwenye ofisi yetu hii ya chakula.
Aje tumpe chakula kwanza apige bure
Ewa, hapa akija ofa yake anayo.
kabisa. Kati ya wachezaji wako wote ambao hao wote ambao uko nao una ukaribu nao, ni yupi ambaye mpaka saizi huwa unafurahishwa sana na kiwango chake, lakini pia hata tabia zake, matendo yake, yani ni vitu ambavyo vimekuwa vinakufurahisha sana, ambavyo vinaweza vikawa ukiviangalia mwenyewe kama wakawa unasema huyu bwana, huyu kitu
Hapo sipepesi macho, muda asiria haya basi, kiungo chuma.
nondo
Mtu kazi, mwanangu mwenyewe.
nondo. Faida.
Mtu faida, mtu anolipa, mtu ananiambia mimi nikae nitulie nitumie sasa.
Acha basi.
Wapo wengi kwamba nakuzungumzia Ibrahim Bacca hapo.
Yeah.
Baka naye yupo, lakini sasa Mudathir Yahya ni baba. Mtu wa kazi.
Ndio. Kwa
Mwanangu mwenyewe, mtu kazi.
anamwambia bwana tumia, huu ni muda wa kutumia.
Huu ni muda kutumia, anaambia mimi nisivae, ni yeye ndo analetea nivae. Mambo si jezi hii, treki hii nini, hamna.
Sio baili.
Kuna mambo mpaka chini ya meza mimi ananiwezesha tunaweka sawa. Hiyo haisemwi.
Sehemu hiyo.
Yeah.
Itakuwa zile zinasema vizinga.
Mudathir Yahya.
Hana noma, kumbe ni mshikaji fulani hivi ambaye hana noma kwenye swala hilo.
Mwanangu mwenyewe Mudathir Yahya, mwanangu mwenyewe kiungo chuma.
Nondo.
Mtu kazi.
Hivi kwa kiwango cha Mudathir, siku kwa sababu unajua bwana huu usajili unaenda huku na huku. Siku ya kumhitaji upande wa pili, wewe utaipokeaje? Siku akimtaka upande wa pili akataka kwenda pale, wewe utaipokeaje?
Kwa kwenda Simba. Simba ataenda kwa kazi yake tu, sio kama mendo tena tutaje kuvaa jezi. Hii jezi. Na labda nikwambie kitu kimoja. Wakati Mudathir Yahya kipindi kama hichi cha kabla kuanza Kombe la Mapinduzi mwaka jana, wakati anapigiwa simu upande wa Simba na upande wa Yanga.
Kipindi hicho hana timu
Wakati huo yuko free, hana timu. Ananiambia, Faza, hii simu naongea na engineer. Sasa ile ndani ya roho yangu namwambia nenda timu hiyo ya Yanga.
Hiyo hiyo.
Simba waache rohoni mwangu. Lakini baada ya kuwa keshaondoka kaitwa, kesharudi hapa kama siku mbili tatu zile, kipindi hichi kile kabla ya kuanza Kombe la Mapinduzi, ananiambia baba, sasa hivi mimi ni Yanga. Basi mimi nilikaa moja kwa moja nikamwambia nimeniwekee mguu wake hapa, nikaushumu, nikaupiga mabusu, nikaufutafuta, nikamwambia sasa hii roho yangu mimi Yanga damu sasa iko nyeupe.
Damu hapa kile.
Kieleweka. Amini Mungu. Siku ya pili kwenda kucheza ile mechi tu ananiambia jezi hii hapa namba 14 nayo mpaka leo nimeweka ndani ya kabati.
jezi namba 10
Namba 14 alivaa hapa kwa Kombe la Mapinduzi ile. Ile ya mwanzo ile. Anambia ile jezi niliyochezea jana hii chukua wewe. La kwanza ile.
mechi ya kwanza.
Ya kwanza.
Wazungu wana ule utaratibu wao kwamba wanapokea zile jezi ambazo zimesainiwa. Wewe kwa upande wako ulivyoipokea hiyo jezi ya kwanza kabisa Mudathir, jezi ya Young Africans, jezi namba 14. Wewe ulivyoipokea hiyo jezi uliichukulia kwa ukubwa gani?
Anichukulia kwa ukubwa kwa ule kwamba yule mtu nimemshiba na mtu wangu, na aliponitilia saini mimi nimeenda kuweka kwenye kabati.
Na ameenda sehemu
Hautaki hata kuivaa.
Na naivaa siku moja moja. Na roho yangu nyeupe kabisa.
kabisa.
Na anapotia goli yule bwana, huyu babake
Anapiga huwa anapiga style yake ile.
ya kupiga simu, ile simu ananipigia mie. Simu ananipigia mie.
Bwana
Bwana akitia goli ile simu ndio wewe.
Simu yangu mie inaita.
yaani
Akipiga ile simu kule, simu yangu mie inaita.
ile style
Baada ya mchezo ndo ananiambia baba, simu yako umesikia?
sikia simu
Nimesikia. Ya siku ya mwanzo alimpigia mkeo.
alipiga
Sasa hizi zote hizi ananipigia mimi.
Hamis Gangster
Hamisi Gangster.
Hamisi Gangster, Hamisi Salum Gangster.
mwamba mwenyewe anapigiwa simu
Wenyewe kwa mimi naye tunaitana maarabu. Oh, hello hello. Yani hiyo ndo tuna, akisikia hello tu anajua mtu fulani. Yani ndo mimi.
bwana.
Moja kwa moja.
Watu ikosea namba ukipiga hello.
Hello, yani anajua yoyote ile yani ya namba ya mtu yoyote. Nikitia hello tayari anajua kama ni mimi nilopiga simu.
Bwana, si tukushukuru sana kwa haya ambayo umetuambia, pia tukutakia kila la heri.
Sawa bwana, labda cha kumalizia hapo nilikuwa nataka nimalizie. Wewe pia ulicheza?
Ame mcheza nilicheza mpira mazoezi tu, sikucheza mpira mpaka nikafikia kama wenzangu.
Okay.
Choice yangu mimi kubwa ilikuwa mambo ya mapishi tu basi.
Okay.
Basi.